Pombe imemaliza watoto wetu. Ukweli ama sio kweli? Na hakuna familia hata yangu mwenye hawana relative mwenye anang'ang'ana na pombe. Mimi niko na moja nimepeleka rehab, anarudi. Napeleka rehab ile ingine, anarudi. Ingine rais alinipatia hapa ya kupambana na pombe na mihadarati. Eh? Pombe imemaliza watoto wetu. Ukweli ama sio kweli? Na hakuna familia hata yangu mwenye hawana relative mwenye anang'ang'ana na pombe. Mimi niko na moja nimepeleka rehab, anarudi. Napeleka rehab ile ingine, anarudi. Na unajua shida moja, kila familia inafikiria waje ifanye kwa siri. Tuwache hii siri. Mtu mwenye ashang'ang'ana na pombe si ni open, si ni ugonjwa. Shafikisha level ya ugonjwa. Lakini kabla haijafikisha level ya ugonjwa, nataka tutibu hii ugonjwa from the source. Especially hii pombe yenye iko kwa sachet na hii spirits yenye imemaliza watoto wetu. Na ya kusema ukweli, watoto wengi wanakunywa hii kitu wakati wamepona, kumbe imezima waya, imepeleka mbegu, sasa inakuwa tu ni hewa, hakuna kitu kingine unaweza kunywa. Ha? Ukweli ama sio ukweli? No, ngemwajika man. Sisi ni watu wazima sasa, mi karibu nifike miaka 50, sio kama siku ile. So we have a problem. And this problem is going to kill the future generation. But it will not be done by government alone. Chief, nimeongea na chiefs hapa na kila mtu, lakini hawatafanya peke yao. Mi nataka tusaidiane pamoja, tumalize pombe haramu na madawa ya kulevya kutoka community ndani, isongeshwe itoke nje. Tumekubaliana jameni? Ama nyinyi ndio mnapika? Ama nyinyi ni customers? Agere customer mmoja. Oh, sio huyo. Kumbe sijaona vizuri. Tumeelewana? Nataka tupambane na hiyo kazi. Father, utanisaidia kubadilisha mioyo. Na wale watawacha pombe pia msaidie kumwombea a recover from addiction. Na pia hata asipowacha tumalize pombe, yeye hana kitu ya kukunywa. So inakuwa tu ni kupandisha moyo, na governor hapa atapeleka rehabilitation kidogo kwa hospitali, and then we move forward together.
Huyo wa mwisho hivi mwenye masikio imelala mwisho huko juu.
Kazi yangu saa hii ni kupigana na pombe na madawa ya kulevya.
Unajua kuhubiri.
Nikisikia pombe mahali nini, na sasa msikie, mwambie hao watu, kuna wale wa masugu, wale sugu kabisa, wale hatari ambaye ni suppliers, distributors and the big men.
Eh, huyo huyo.
Tumekubaliana, wakishikwa, hiyo lori yenye inabeba, serikali inapeleka hiyo lori pamoja na hiyo pombe, lori inaenda kuuzwa, pesa irudishwe, ifanyiwe rehabilitation watoto ya watu wenye wameumia, na yeye aende akule maharagwe. Tumekubaliana? Ile shamba tutakupata unapika pombe haramu, hiyo shamba ni proceeds of crime. Tunapiga auction shamba ndio tutibu watoto. Hakuna vile wewe ukunywi pombe, watoto yako hawakunywi, lakini wewe unatengeneza ile mbaya ndio watoto wa wengine waumie. There is no way. Lazima pia uumie, tukunyang'anye shamba ama tukunyang'anye gari ama tukunyang'anye ile vitu unafanya. That is the only way we are going to deal with this issue, and it will be very painful. Mmesikia rais amesema we are strengthening the anti-narcotics unit. Sasa nikirudi Nairobi tunakaa na IG, tunapanga hiyo team na itafanya kazi all over the country. Tutakuwa tunatoa kwekwe, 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 kwekwe ya pombe, ya bangi, ya cocaine, ya heroin kwa kila kona ya Kenya. Na tutabadilisha sheria na kina Sana mtusaidie kwa bunge. Tutabadilisha sheria kuhakikisha ya kwamba wale tunang'oa wakipelekwa kotini wao wanapewa life sentence ama death sentence, ndio wasirudi upande huu, ndio watu wajue kwamba cocaine na heroin haiwezi kukubaliwa kumaliza watoto wetu. Najua hampendi sana, lakini lazima tuokoe. Lazima watu waishi kwa uzee, na kama itakuwa ugonjwa kama ya Cosmo ni bahati mbaya, lakini hakuna haja watu wakufe kwa vitu ambayo tunaweza kutengeneza, kunaweza kubadilisha.
Wanaongea na wangu. Wanaongea na anakuja saa ngapi?
Tumefanya kazi kwa Kerio Valley. Watu walifikiri haitawezekana. Wakati Father Alois alipouawa, tukasema never again. From May hujasikia bunduki anywhere kwa hiyo valley. Never again. Tulifukuza wale walikuwa na mabunduki mpaka wakajileta kanisani.
Wanatembea na bunduki wakirudisha kwa kanisa. So tunataka kusongesha, kusongesha Kainuk nini songe mpaka huko. Peleke pale inaitwa Silale, songe songe Kapedo, tukisanya mabunduki mpaka Kerio Valley ikuwe clean, because hatutapata amani ya kudumu kama bunduki bado iko katika mikono ya watu ambao sio askari. Lazima tubadilishe hiyo. Kwa hivyo nitawafanyia kazi kwa roho yote, mniombee. Father Tula, wewe unaelewa ile shida tulikuwa nayo huko, endelea kuniombea. Na Father Barasa walikuwa huko juu pia, shida tulikuwa nayo, na wale wote wenye wako hapa lazima tusaidiane pamoja, mniombee. Na mkiniombea, muombee pia wale ambao wako huko, roho zao sasa zibadilike kutoka banditry na kusonga mbele.